Swala lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, tunalia sana kwenda kubana matumizi ya trilioni 1.7 umesema kwenye bajeti. Mheshimiwa, kuna vitu mimi nataka tunitoe mfano. Leo nilikuwa natembea tembea asubuhi nafanya mazoezi yangu ya nimeenda Chinangali, ni mfano hai, kumejaa maturubai, nikawa najiuliza kuna mnada au kuna nini? Nikaingia humo ndani nikauliza sherehe ya watumishi. Taasisi zote za serikali zina meza mle, hamna kinachouzwa eh? Wote wako hapa wanakula posho, wamesafiri, mmewatoa maofisini, watu wanataabika, wana faida gani? Nani anataka kuja kujifunza utumishi? Afisa utumishi tumeweka kila halmashauri, kila idara, kila taasisi na afisa utumishi. Kwa nini asikae na taasisi yake kwenye idara yake? Unamsafirisha mtu kumtoa Lindi, kumtoa Geita, kumtoa, wote wako hapa kwenye vibanda tu kufundishana jinsi ya utumishi. Ah, jamani, hii haiwezekani, hii haiwezekani mheshimiwa. Na ninaomba ukipata muda leo mchana, kwa sababu na wewe ni mtumishi, hebu tembelea Chinangali ukaone maturubai. Hebu piga hesabu, tumekodi turubai, watu wamekuja na ndege, tumetumia mafuta hizo karibu bilioni ngapi mnazotumia kwenye hizi sherehe, tungepeleka kwenye kazi zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana mambo yasiyokuwa na umuhimu kwenye taarifa linalotaka kwenda mbele tuachane nayo. Tunalia mafuta, tunalia nini, watu wanakuja kufundishana watumishi. Tuna simu, tuna Zoom meeting, vyote hivi hamvioni. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tuwe na vitu vya kukubaliana. Swala lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali, naendelea kushauri Mheshimiwa Waziri wa Fedha, serikali kuingia kwenye biashara ni kupoteza hela na nguvu kazi za Watanzania. Natoa mfano, sisi tuna mwekezaji mlimleta humu ndani anaitwa Moffat, sijui ana mabasi ya mwendokasi, tukaona anaenda Mbagala, ana basi zaidi ya 150 zinazotembea 40 na kanyimwa njia leo karibia miezi 8. Lakini serikali tuliwanunulia gari 100, tukaunda mataasisi, gari 400 zimekufa zote. Sasa hivi tena mmechukua bilioni 100 kwenda kununua mabasi. Sasa tunakuwa tunazungumza, mnarudia yale yale. Mheshimiwa Naibu Spika, ni vizuri serikali ikafanya kazi za wananchi, biashara waachieni watu wengine wafanye. Tunanunua magari 100, yale 400 yenyewe yote yamelala pale Ubungo, tunaongeza tena 100 mapya. Halafu kuna mtu ambaye amekopesha, mmempa maproposal, amekopa benki, amenunua magari hayana njia, analipa riba, hakuna kazi. Ni vizuri Mheshimiwa Waziri ukawa nalo hilo. Lakini lingine nataka nizungumze Mheshimiwa kwa ufupi sana Mheshimiwa. Mimi kwa kifupi dakika moja, mimi ni mjumbe wa NEC.
Mheshimiwa, muda wako umeshamalizika.
Nachaguliwa Zanzibar. Naomba nimalizie tu Mheshimiwa. Nachaguliwa Zanzibar na Tanzania bara. Sisi tumekuta maneno haya shuleni, muungano, muungano. Rais wa Tanganyika na wa Zanzibar walichanganya udongo. Sasa hivi sisi tumechanganya mpaka damu, tumeenda mbele ya wale. Niwaombe wabunge wenzetu wa Zanzibar wajadili mambo ya Tanzania, kuanza kutugawa, kuzungumza kauli zisizokuwa na sababu, mara Sangala, mara Sato, mara Kambale, anayezungumza ni waziri. Niwaombe sana, sisi hatujui Mzanzibari, tunajua ndugu yetu Mtanzania tu. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija Zanzibar, ukija Geita, robo tatu ya wachimbaji madini ni Wazanzibari. Tunawatibu, tunawalisha Sangala na wanakula Sato. Sisi tunatamani na wao kama tumepeleka Sato zikaboreshwe kule, na wao watuletee korekore tutengeneze huko kwetu tuwafuge. Lakini kauli za ubaguzi zinazoongozwa na mawaziri, ninamuomba sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, chukua hatua.
Asante sana Mheshimiwa Msukuma.
Sisi tunadhani ni kauli ya serikali. Ukiwa waziri wewe ni serikali, ni vizuri mawaziri mchunge kauli zenu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nimtaja Mheshimiwa Isaya.